3.5 ili kuweza kuimarisha viwanda vya majani chai na kusaidia wakulima kupata bei bora sokoni. Fedha hizo zinalenga kuboresha viwanda kufikia viwango vya kimataifa na kuongeza thamani ya majani chai kabla ya kuuzwa katika kaunti ya Mombasa. Akizungumza huko Olenguruone, katibu wa kilimo Daktari Kiprono Rono alitangaza nyongeza ya bei ya majani chai kutoka shilingi 16 hadi 26 kwa kilo. Aidha, alitoa onyo kali kwa bodi ya shirika la maendeleo ya majani chai ya Kenya dhidi ya ufisadi na matumizi mabaya ya pesa za viwanda.
Sisi kama serikali kuu tumejaribu juu chini kurudisha bei ya mbolea chini ya wakulima wa majani chai, na tukarudisha pesa ile ulikuwa umepeana. Tukaenda tukapata tena ile ukora ilikuwa imeendelea ya pesa ya mkulima 2.6 bilioni ilikuwa imepotea. President akafuata mpaka tukapata, tukarudisha. Tukakuja tena kujaribu kuona kama hii bei imeenda juu, tukasema tukapata tena bado. Kuona ni bado, tukasema shida ni nini? Kuingia ndani ya KTDA factories tukaona kuna mchezo kubwa sana ya corruption ya nini. Ndio tipo walifanya audit, akapata report na akasema mambo bado hapa ndani ya factories, na namwambia directors, fanyia wakulima haki.
Tunatumai mtazamaji kwamba hatua hizi ambazo serikali imechukua itaweza kuwasaidia wakulima wa majani chai. Zikiwa zimekatika dakika 30 baada ya saa 7.